Ukiona mtu anaoa au anaolewa, anachokitafuta kwenye hiyo ndoa ni raha.
If you find someone, he marries or he gets married, what they are seeking in that marriage is rest.
Halo, narudia tena, ukiona mtu anaenda Serengeti, anaenda Kilimanjaro, anasema naenda Zanzibar, nataka nikatulize moyo wangu.
I repeat, if you see a person, he goes to Serengeti, he goes to Kilimanjaro, say, I'm going to Zanzibar, I want to go and rest my heart.
Ukiona mtu yoyote ameenda eneo lolote la kufurahisha,
If you find anyone, he goes in any place that to please himself.
ndio maana inaitwa furaha.
That's why it's called joy.
Furaha,
Joy.
raha.
Rest.
Furaha inazaliwa na raha.
Joy is birthed with rest.
Hata uliyefika hapa, umetoka nyumbani kwako, umekuja ibadani kumwabudu Mungu, unachokitafuta ni raha.
Even you who came here, you came from your house, coming to the service to worship God. What you are really seeking is rest.
Hebu mwangalie jirani yako, nguo aliyovaa na alivyo, nywele alivyotengeneza,
Look at your neighbor, the hairstyle they have, the clothes they are dressing.
amependeza ili asikie raha.
They look really good so that they may find rest.
Hujaenda tu ukachukua nguo yote ukavaa,
You did not just go and take any clothes and dress up.
mpaka umeivaa umeichagua,
Until you wear it, you chose it.
mpaka umesuka nywele umechagua,
Until you plait your hair, you have chosen it.
mpaka umechana umechagua, mpaka umenyoa style ulionyoa umechagua,
Until you comb your hair, you chose it. Until you shave the style that you have in your head, you have chosen it.
mpaka umeenda saluni.
Until you went to saloon, it's because
Ni kwa sababu gharama hizo zote unazitumia kwa sababu unatamani kuwa na raha.
all the cost that you are spending is because you are desiring to have rest.
Ukiona mtu anajenga nyumba tofauti na nyumba ya fulani, la sivyo tungejenga nyumba kama mashimo tunakaa.
If you see someone is building a house different from the house of so and so, or else would have build house like poles and stay there.
Lakini ukiona mtu ana plan, anaiplani nyumba yake, anaamua kuijenga kwa gharama zote,
But if you see someone is planning, he plans his house, he decides to build with all the cost.
ni kama uko ndani, akiingia hata kufa, anapambana aijenge mpaka aseme hapa sawa.
It's like you are in there. When they enter, they won't die. They fight to build until they say, here is okay.
Anachotafuta ni raha.
What they are really searching is rest.
Hebu mwangalie jirani yako kiatu alichovaa,
Look at your neighbor and look at the shoes that they are wearing.
mwambie umependeza.
Tell them you look good.
Mwambie, sema kwa sauti.
Umependeza.
Amekwambieje? Eh?
Ametabasamu.
Amesemaje? Ungesema umechukiza, angesemaje?
If I say you don't really look,
Angesema asante.
would you say thank you?
Hiyo asante inazaliwa na neno lako la kumpongeza, lakini na yeye anasikia raha moyoni.
That thank you is birthed with your word of congratulating him or her, and him or her, he find rest in the heart.
Yeah.
Mungu atusaidie kuelewa hiki kitu.
May God help us to understand this thing.
Amen.
Ndani ya moyo wa binadamu
In a human being's heart,
kuna nafasi, kuna kiti kiko tupu
there is an empty chair which no one else sits on it, is rest.
ambacho hakalii mwingine, ni raha. Na kila siku binadamu yuko tayari atoe gharama zozote kwenye maisha yake apate raha.
And everyday humans, they are ready to incur any cost in their lives so that they may find rest.
Na moja ya vitu ambavyo binadamu anadhani akivipata atapata raha, kitu kikubwa sana anadhani akikipata kitampa raha.
And one of the things that humans, they think that when they find them, they'll get rest. A very huge thing. They think if they find it, it will give them rest.
Kitu kikubwa cha kwanza
What the great first thing is money.
ni pesa. Anajua nikipata pesa, chochote ninachotaka kinipe raha nitakinunua.
He knows that if I find money, anything I wanted to give me rest, I'll buy it.
Anajua nikipata pesa, chochote ambacho moyo wangu unatamani nakilipia.
They know that if I get money, anything that my heart desires, I pay for it.
Ukiona mtu anashinda kirabuni usiku kucha,
If you find someone is staying in the club all night,
hatamani kurudi nyumbani kwa mke wake, ni kwa sababu anadhani kirabuni anapata raha kuliko nyumbani kwake.
they don't desire to go back to their wives. It's because he thinks that at the pub they find rest more than his home.
Ukiona mtu anapambana apate nafasi ya juu
If you see someone is fighting to get a higher position in any country, in any party,
kwenye nchi yoyote, kwenye chama chochote, kwenye kampuni yoyote, anatafuta akae juu, sio kwa sababu anataka tu akae, anasikia akikaa pale kuna raha ataipata.
in any company, they are seeking to sit at the top, not because they just want to stay there. They feel like when they sit there, there's a certain rest that they will find.
Lakini kila kitu wanadamu anachokitafuta akikipata tu anagundua hakina raha
But everything, what a human being is seeking, when they find it, they realize that they don't have rest, the rest that they are looking for.
anayoitafuta. Ona hapa, Mungu alimuumba mtu
God created a man after his image and in his likeness.
kwa mfano wake na kwa sura yake, na mtu akawa mtawala.
And that human being became a ruler.
Lakini raha yao ya kubwa ilikuwa sio mali,
But their great rest was not treasures.
ilikuwa ni pale Mungu anapokuja jioni,
It was when God was coming in the evening, they worship and worship God.
wanaabudu na wanamwabudu. Ndio raha ya moyo wa binadamu.
That was the rest of the heart of a human being.
Sema amen.
Say amen.
Sema raha.
Say rest.
Sema tena.
Rest.
Ambia jirani yako raha.
Rest.